Leo harakati za Mwaikenda zinakuletea yaliyojiri wakati Waziri wa Afya Jenista Mhagama akizungumza jijini Dodoma katika hafla ya utiaji saini makubaliano ya mkataba na kampuni ya Abbott kutoka Marekani wa kujenga nchini kiwanda kikubwa cha uzalishaji wa vifaa tiba vya kupima magonjwa ya kaswende, ini na ukimwi.
Tunawashukuru sana leo sasa Abbott. Katika vile vipaumbele nilisema tunaanza kuanzisha viwanda vya uzalishaji wa vifaa tiba ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Na kama utakumbuka bajeti hii ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya Wizara ya Afya, bajeti kuu ya serikali imepita tu mwezi wa 6. Kwa hiyo baada tu ya mwezi wa 6 hatujamaliza hata miezi miwili, utekelezaji wa bajeti umeanza. Tumpigie makofi mengi. Na leo tunashuhudia nchi yetu inaandika historia. Kwa mara ya kwanza tunaenda kuanza kuzalisha rapid testing kits hapa ndani ya nchi yetu. Vitendanishi hivi vitatumika kupimia magonjwa kama ya HIV, magonjwa kama ya syphilis, sijui Kiswahili kaswende, kupimia magonjwa ya kaswende, lakini homa ya ini, nadhani yanaweza kutumika huko mbele hata kupimia malaria. Ni teknolojia mpya ambayo sisi wote tumeizoea, hata pale tunapoenda kupima HIV mnaona tunatumia rapid test kits ambazo zinatusaidia kufanya ugunduzi ule wa magonjwa kwa haraka. Kwa hiyo sasa tunasimama kipaumbele, tunaenda kuibrand Tanzania kama moja ya nchi chache ambazo zinaenda kuanza sasa kuzalisha rapid testing kits hapa ndani ya nchi. Niliwaambia tumejipanga pia kuanza kuzalisha ARVs hapa nchini. Nimewaambia Watanzania kupitia Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaenda kuanza kuzalisha bidhaa za tiba zinazotokana na pamba. Tumeshajipanga, tutaenda kuweka viwanda hivyo, lakini tunaenda kuongeza nguvu ya viwanda vyetu vya ndani kuzalisha dawa ambazo zinatumika kwa wingi. Zile essential medicines zote tunataka kwa kiasi kikubwa sasa zianze kuzalishwa ndani ya nchi yetu. Na hayo ndio maono ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumesema hapa tunataka kuongeza tiba utalii. Tiba utalii itataka dawa ambazo zitazalishwa kwa bei ambayo ni reasonable, ili price ya matibabu iweze kuwa pia reasonable na tuweze kuvutia watalii wengi kuja kutibiwa. Lakini tumesema tunataka kuifanya Tanzania kuwa ni kituo cha umahiri katika maeneo ya tiba na mataifa yote yaje kujifunza hapa nchini. Tumewaeleza hapa tuna mipango ya kuboresha matibabu ya kiumahiri kwenye maeneo ya matibabu ya ini, figo, kansa, lakini upandikizaji wa uloto, masuala ya uzazi na masuala mengine mengi, na tumeshajipanga kwenye bajeti hii. Hayo ndio maeneo ya kipaumbele, lakini tutahitaji teknolojia ya kisasa ya hali ya juu itakayoturahisishia swala zima la mwenendo mzima wa upimaji na utoaji wa tiba na upatikanaji wa dawa. Kwa hiyo leo Tanzania inaanza kufungua historia nyingine mpya na yajayo chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan yanafurahisha zaidi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru wote walioshiriki katika majadiliano haya. Haikuwa kazi nyepesi. Haikuwa kazi nyepesi kuwafanya wawekezaji wawe comfortable, lakini na sisi kama serikali tuwe comfortable. Tuhakikishe kwamba makubaliano haya ya awali yawe ni makubaliano ambayo yatakuwa na faida kwa pande zote mbili. Kwa hiyo nimewaambia hapa sasa mpira uko kwenye miguu yao. Sisi tumemaliza ya kwetu. Tunachotaka sio maneno. Tunachotaka sasa ni matendo. Tunahitaji kiwanda hapa. Na kiwanda hicho kama nilivyosema kitatusaidia kukusanya mapato kwenye nchi, kuongeza ukusanyaji wa mapato, kitatusaidia utoaji wa ajira, kitatusaidia kupunguza utegemezi wa vifaa tiba na hasa hizi rapid testing kits kutoka nje. Lakini kiwanda hiki kitatusaidia kuibrand nchi yetu. Lakini kiwanda hiki kama mnavyojua kupitia MSD tumepata kazi maalumu ya uzalishaji na usambazaji wa dawa kwenye soko la SADC. Kwa hiyo kiwanda hiki kitakuwa ni sehemu ya manufaa hayo ya kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais wetu na serikali wameifanya. Lakini kiwanda hiki kitatusaidia sisi, kama Sema kuwa ni kitivo ama kitovu cha umahiri. Kwa hiyo kitawalika mataifa mengine kuja kwetu na kujifunza haya mageuzi makubwa yanayofanyika katika nchi ya Tanzania yanayosimamiwa na daktari bingwa mbobezi wa mabadiliko kwenye sekta ya afya, Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo karibuni sana. Leo tutashuhudia utiaji za sahihi saini wa MOU inayopelekea sasa Tanzania kushirikiana na wawekezaji hawa kuanza kuzalisha hizo rapid testing kits ambazo zitatumika katika utoaji wa huduma za kiuchunguzi ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo nawashukuru sana wote waliokuja, nawashukuru timu zote zilizoshiriki, timu yangu technical team, kaimu katibu mkuu nakushukuru sana.
Daudi Msasi ni mkurugenzi wa huduma za dawa na mfamasia mkuu wa serikali, na majukumu yangu makubwa ni kusimamia mnyororo wa ugavi wa bidhaa za afya nchini, kwa maana na mshauri waziri pamoja na serikali kwa ujumla kwenye hilo eneo. Kwa hiyo leo kama alivyoeleza waziri, imefanyika kazi ya kusaini makubaliano ya kuleta uzalishaji wa vitendanishi, lugha nyepesi ni vitendanishi ambavyo vitatumika kupima ukimwi, vitatumika kupima kaswende, vitatumika kupima homa ya ini, hepatitis. Kwa hayo magonjwa matatu ndivyo ambavyo tunaanza navyo. Lakini wenzetu wanakuja na teknolojia ya kisasa zaidi, kwa sababu vitendanishi vyao tunaita ni generation ya nne, fourth generation. Kwa watakuja nayo ambavyo ndio vinatakiwa sasa hivi kutumika. Kwa tumekubaliana tutaenda kwenye makubaliano sasa ya utaratibu wa lini tunaanza kuzalisha, uwekezaji ukubwa kiasi gani, na nani wanashirikiana naye katika kuwekeza kuhakikisha kwamba uzalishaji huo unafanyika hapa nchini. Kwa makubaliano yaliyosainiwa leo ni kufungua hiyo njia kuingia kwenye huo utaratibu wa kuanza kuzalisha. Lakini kama mlivyomsikia Mheshimiwa Waziri, haya ni makubaliano ambayo yalianza siku nyingi kujadiliwa na Mheshimiwa Rais ameshakutana na bosi wa Abbott nchini, wakakubaliana kwamba waingie kwenye stage. Kwa kusainiwa kwa leo tayari kunaonyesha sasa uzalishaji sasa unaenda kuanza. Na kuna swali la muda, kwa maelezo ya haraka haraka ambayo tumekubaliana, tunatarajia kufika mwakani mwezi wa 7 au wa 8 tuwe tayari tuna product zinatoka nchini kwa ajili ya uzalishaji. Lakini gharama na vitu vingine tutaenda kukubaliana. Lakini muhimu ni kujua kwamba tunaenda kuzalisha bidhaa hizo za aina tatu ambazo kwa sasa hivi kama ni kwa ngazi ya kuagiza tumekuwa tukinunua kwa thamani ya zaidi ya bilioni 51 hizo bidhaa ambazo tumekuwa tukiingiza nchini kwa ajili ya kuratibu upimaji wa ukimwi, upimaji wa homa ya ini na upimaji wa homa ya kaswende, kwa sababu ni vitu ambavyo tunavipima kwa moja kwa ajili ya kuzuia maambukizi kuendelea kuongezeka kwa wananchi. Kwa ukanda wa Afrika nisingeweza kukielezea sana kwamba ni changapi, kwa sababu kuna viwanda vingine ambavyo vinazalisha hizi rapid diagnostic test kit, lakini wote tunafahamu kwa ukanda wa Kiafrika, ukanda wa Afrika nzima, Abbott sehemu ya kwanza inaenda kuwekeza ni Tanzania. Na katika ulimwengu wa uchunguzi au utafiti wa magonjwa na kuangalia kwa maana ya vipimo, Abbott ndio anaongoza duniani. Ndio anayefanya biashara kubwa na ndio aliyewekeza sana. Kwa hiyo kuwekeza kwake kwa mara ya kwanza Tanzania ni kuleta teknolojia mpya na ya kwanza na ya kisasa kwa ukanda wa Afrika kwa kutumia kampuni hiyo ambayo ni Abbott.
Aliyekuletea tukio hili kutoka hapa makao makuu ya nchi Dodoma ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.